Mambo vipi? Inakuaje? Karibu tena kwenye Wake Up na Mando. Mimi naitwa Elmando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni mwanangu mmoja hivi anaitwa Samir Kaka. Tuko hapa kwa ajili ya kuletea habari za kiburudani. Au sio bwana? Alikiba ametoa video ya wimbo wake latest wa Fallen Angel ambayo amemshirikisha Billnass. Ametoa hiyo video na video kashuti sehemu mbili, kashuti Afrika ya Kusini, kashuti na Tanzania, na akamtumia director anaitwa Kyle White kutoka Afrika Kusini. Mpaka sasa hivi Fallen ndio wimbo mkubwa na wenye sifa za kimataifa kutoka kwa Alikiba. Hiyo haina ubishi, no doubt. Lakini nikija kwenye video ya Fallen naweza nikasema mimi kwa maoni yangu, Kyle White hajamtendea haki Alikiba. Sijajua theme ya video alikuwa nayo Alikiba kampa Kyle White au mshikaji director ndo kaja nayo idea ya video. Video ni very very poor, yani. Video mbovu, video mbaya, sio level ya msanii kama Alikiba. Yani kwa kizazi hiki tuliofika, yani even hata ukija kwenye upande wa fashion, hoodie, unavaa hoodie za nini? Yani level ya sasa hivi ya kuvaa mahudi, mnavaa sare za mahuda, ishapitwa na wakati. Yani mia, I don't know, even kwenye upande wa fashion. Yani hizo hoodie baada ya miaka miwili mitatu tayari utaonekana kama haina maana. Utakuwa kuvaa mavazi ambayo yanashonwa na mastylist wabunifu wa mavazi ambayo thamani yake haiwezi kuisha. Yani kiukweli naweza nikasema director huyu hajamtendea haki Alikiba kwenye video yake. Angalia scene za wimbo. Yani ilikuwa haina hata maana Alikiba kwenda South Africa kwenda kushuti video. Sehemu gani ambayo inaweza kukuonyesha wewe Alikiba yuko South Africa na Tanzania hiyo sehemu hatuwezi kuipata? Labda gari, na hiyo gari hatuwezi kuipata Tanzania. Nini ambacho kinatofautisha mazingira haya ni South Africa, haya ni Tanzania? Nothing. Ukiwa msanii mkubwa lazima ufanye kitu ambacho wasanii wadogo watawish kukifanya. Watawish kwamba na mimi nifanye kama fulani. Ukifanya wimbo level hata msanii wa kawaida anaweza kafanya. So hiyo video haina maajabu, labda naweza nikasema hivyo. Yani video in short haina maajabu. Yani scenes, mavazi, kila kitu anachofanya Alikiba, hata msanii ambaye anaanza mziki leo ana uwezo wa kushuti scene zile zile. Hii video Alikiba hajaitendea haki kabisa. Yani scenes ambazo ameshuti director katika kila kitu ambacho kinaonekana kwenye hii video sio level ya msanii kama Alikiba. Yani ni vitu ambavyo msanii yoyote wa kawaida anaweza akaenda akashuti akatafuta hayo mahudi, watu wakavaa mahudi, madancers, yes, wakashuti video. Hakuna kitu ambacho kinaonekana ni tofauti wa South Africa na Tanzania, nothing. Yani hata ukiangalia kwenye video, nikikwambia nionyeshe scenes ambazo msanii kashuti Tanzania, zinawezekana ni kali kuliko zile alizoshuti South Africa. Kwa mfano, hii scene akiwa na madancers yao kina Angel Nyigu, na uhakika hii ndio kashuti Tanzania. Kwa sababu sijui kama Alikiba aliwasafirisha madancers kawapeleka Afrika Kusini. Yani pale, yani huyu dada anakopotea alafu Alikiba anakuja kujikuta kama kwenye jangwa fulani. I think ile scene ndio South Africa. Pale Alikiba ana kama ana moto alafu anapotea, pap, anashtukia yuko kwenye jangwa fulani. Alafu kuna mwanga kama anazuia hivi. Hiyo ndo Fallen Angel mwenyewe ndo anataka kutokea au kapotea. Nafikiri pale ndo South Africa hapo. Lakini ukija huku kwa dancers kwenye uwanja wa basketball wanacheza cheza ma dancers, nafikiri hii ndio scene ya Tanzania. Hiyo gari mtaniambia sio gari gani ambayo Alikiba ndio gari ya labda utofauti ambao mimi nimeona. Labda nafikiri hizi gari zipo Tanzania. I'm not sure, lakini nahisi zipo. Hakuna utofauti. Na scene sana sana ziko tatu, akiwa na madancers kwenye uwanja wa basketball, akiwa na huyu dada kwenye ile miti pale, kwenye gari pale, kwenye kale kajangwa, na ile scene moja inaonekana kama Alikiba yuko kwenye giza, kuna taa inamulika hivi. Scene kama tatu tu. Tatu nne. Sidhani kama kuna scene nyingine ambayo inamuonyesha Alikiba tofauti. So hizo scene ambazo zinaonekana pale tatu tu. Yaani simple yani. Yaani haina ubora. Nikisema haina ubora sisemi quality. Ubora ni even hata kuwa na scenes ambazo ziko attractive. Yaani scene ambazo hata msanii mdogo mchanga ambaye anaingia kwenye mziki leo hawezi kushuti. Ana wish, anatamani na yeye apate scenes kama Alikiba hivi hivi.
Labda atatupa sababu yeye kwa nini ameamua kushoot na director ambaye kashoot video ya kawaida sana. Billnass anatokea pale kwenye hiyo sehemu ya giza kama kuna litaa fulani la mulika, anakuja tena kwa madancers pale pale. Pale pale. Yaani movement alizokuwa anazifanya Alikiba, I think ni zile zile. Billnass kwenye uwanja wa basketball kapanda juu ya lile goli lile, ile goli la basket. Ndio yani tofauti ambayo nimeona nyingine, Billnass ndo kapanda juu ya goli. Unanielewa? Kwenye madancers kapita katikati, kasimama katikati, kaimba. Okay, hii ina tofauti gani na video lyrics? Ndio maana nasema kulikuwa hakuna mantiki ya kwenda South Africa. Ulikuwa unafuata nini? Kwa sababu ukisafiri kwenda nchi kama South Africa, lazima tuone kitu cha utofauti kwenye video. Msanii kaenda Dubai kushuti, lazima tuone tofauti. Video nzuri ni ile ambayo ina scene nyingi. Simple. Kama hutaki ugharamikie video, bora usifanye video kwa sababu utakuja kuonekana wewe video zako ni mbovu. Sio level ya hii ngoma yake. Tuachane na mambo ya video. Alikiba amefanya show Dubai, katika club inaitwa Enish Dubai. Ni club moja iko Dubai. Ni club ambayo kutoka Tanzania wasanii ambao washawahi kuperform ni Nandy, Harmonize, Alikiba, lakini Kenya pia Papa Jones, Khaligraph Jones ashawahi kuperform. Ukienda Nigeria, Asake ashawahi kuperform Mayweather kwenye Enish Club au Enish Dubai. Ameshakuwa special appearance kwenye hiyo club. Lakini pia Rick Ross ameshawahi kuwa special appearance pia kwenye hiyo restaurant au Enish Dubai. So ukiangalia ni watu ambao pia wana fanbase yao wakubwa, wana watu. Elewa, hata ukiangalia show ya Alikiba pale Enish Club, sio kwamba ilikuwa yani labda ni mieyusho sana, ni just restaurant na club, kwa watu wanaenda ku have fun, wanalipwa, wana vibe, wana enjoy muziki, maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nataka kusema ni kwamba shout sana kwa Alikiba na timu yako, kwa sababu ni vitu ambavyo sisi wasanii wetu hawana sana. Kwa ukiangalia kwa level ya Alikiba anaendelea kupata hizi nafasi, lazima tumpongeze pia Alikiba na management zake. Sio kitu rahisi. So kinachotakiwa sasa hivi nini Alikiba? Ni kazi. Nyimbo nyingi unazo perform ni nyimbo za zamani zamani, ndio ambazo watu wengi wanazifahamu sana. Sasa hivi labda Utu, Mahaba, huku pia inajulikana pia. Tunaelewa kwa level ya hizo nyimbo ambazo na perform zinatakiwa zipatikane sasa hivi nyingi, na promo yake ifanyike kwa level ile au ifanyike kwa level kubwa zaidi. Ukienda kwenye club nyingi ambazo ana perform Alikiba, asilimia kubwa ana perform nyimbo za zamani. Akitoka nje, asilimia kubwa ya nyimbo zake ni nyimbo za zamani za Alikiba. Maana yake ni kwamba ndio zipo kwenye soko. Kwa nini sio nyimbo za sasa hivi? Alikiba na album. Ukija kuangalia kwenye album yake unakuta nyimbo moja ya Utu ndio anaiperform zaidi katika album ya The Only One King. Asilimia kubwa ya nyimbo anazo perform ni nyimbo ambazo ziko kwenye album ya Cinderella na album ya Ali K for Real. Lakini album ya The Only One King unakuta ni wimbo huu mmoja tu wa Utu. Ni swali la kujiuliza kwa Alikiba. Ni swali la kujiuliza kwako. Kwa nini nyimbo za zamani? Kwa nini sitokee nyimbo za sasa hivi ambazo tunasema zinapendwa usiperform? Maana yake ni kwamba nyimbo zako za zamani ndo zinapendwa. Maana yake ni kwamba hizi nyimbo za sasa hivi haziendani na soko la kimataifa. Very simple question na very simple answer. Swali dogo na jibu lake ni dogo sana. Hiyo ni kazi kwa Alikiba. Maana yake ni kwamba Alikiba kuna sehemu kachemka kwenye kusoma soko la kimataifa. Ukichemka kusoma soko la kimataifa, lazima urudi studio ujue kufanya mziki ambao utaendana na soko la kimataifa. Kuna namna lazima uifanye. Tunarudisha ladha yake ya muziki wa zamani au utaamua kuendana na soko la kimataifa. Hata hii Fallen ni nyimbo yenye sifa za kimataifa, lakini inawezekana watu wengi hawaifahamu kwa sababu wewe huifanyii promo. Promo yake ikoje? Uwekezaji wake kwenye promo ukoje? Sio, unanielewa eh? So kwenye swala la promo hapo mimi yani na ukakasi kidogo kiukweli. Shout sana Alikiba. Mimi vyote nitazungumza, lakini lazima tukupongeze. Umeweza kuhandle na kumaintain.
Wadogo wengi wapo kwenye game wameshindwa hicho, wewe umeweza kumaintain, wanawasumbua kichwa. Which is wewe ni msanii mkongwe, wewe ni legend wa Bongo Flava, still unaendelea kurun game. Ni issue ya ku appreciate na kukupongeza sana. Hilo ndio kitu ambacho nataka nikwambie.